Bwana, mimi rais wa heke wote Tanzania sasa hivi najiita bwana, ilipo Yanga na mimi nipo bwana, jeshi la mtu mmoja hili. Nimekata mawimbi yani ambayo mawimbi hayahesabiki baharini huko kuwafuata hawa Singida Black Star. Maana jinsi wanavyopiga kelele wa viumbe walipokuwa wanatupigia kelele wanasema kwamba kuna chumba amekipanga. Sasa katika kuongozana ongozana naona mbona kama naelekea kwenye chumba changu baba, uwanja tumeua kwetu. Tena Zanzibar wasichokijua hawa Singida Black Star huku ni nyumbani. Mwanachama wa kwanza wa Yanga mwenye kadi namba 1 alitokea Zanzibar, marehemu hayati Karume. Sasa huku sikanileta nyumbani kaka. Kwa hiyo huyu naona anataka kuja kufia huko nyumbani. Na sisi tunasema naam, acha tukudunde dunde alafu sijui tutarudi wote au sijui nitamwachia kwa Pemba atafanya kumrudisha from kule nani Tanganyika bara sijui. Kwa hiyo lakini mimi naweza nikamwambia Singida Black Star mwana kulitafuta mwana kulipata. Kwa sababu jana nimeona kina Mpenja Yanga amekuja kufanya mazoezi usiku ule. Wanasema Yanga si ndo alikuwa mgeni. Itakuwa Singida Black Star afanye labda kama kwa mfano angechea Jumanne, Jumatatu yeye Yanga afanye Jumanne. Lakini jana Yanga nashangaa ameingia pap, nashangaa Black Star na yeye pap kaenda kuvamia mazoezi ya Yanga.
Wakakutana.
Sasa Yanga akamwambia haya mazoezi ya kwetu sisi na leo ni siku yetu, akang'ang'ana akasema na mimi nakuja kufanya umo umo. Sasa naona yule mwana kulitafuta mwana kulipata bana. Leo saa 2:30 mpaka saa 4 itakwenda kujulikana kidume ni nani. Na hivyo anapopiga kelele kwenye msimamo wa ligi anasema hakuna mtu wa kumshusha. Sasa nikiangalia kwa point alizokuwa nazo ananizidi kidume mimi, naona pointi moja. Sasa mtu huyu namfananisha na sasa na mtu aliyening'inia kwenye kamba kuanikia nguo. Baba nakwenda kumkunguta, nakwambia nakwenda kumshusha kwenye kipi mbiga kaka. Anatokaje kwa mfano kwa pila ile winome pila wiyangasule.
Kwenye nini?
Kwenye pila nakwenda kumrudisha kwenye kipi mbiga kaka. Sio kila mmoja kae kwenye msimamo wa ligi. Tena huyu Singida Black Star anayepiga kelele namfananisha na mama mmoja Mbagala, alikuwa anakaa Mbagala. Miaka 6 hajawahi kupata siti kwenye daladala. Siku hiyo kadandia, unaambia kapitia dirishani kaja kukaa kwenye siti, akaanza kufurahi akisema Mwenyezi Mungu nashukuru leo nimepata siti. Anakuja kutamaki siti ya dereva. Sasa huyu Singida Black Star kaenda kukaa siti ya dereva. Sasa leo tarehe 30 tunakwenda kuweka historia kwamba tuliwekaga historia ya kwenda kukamata msimamo wa ligi, kuongoza ligi tukiwa Zanzibar. Na huyu leo nikimkosa kosa naona 5 zezi zinamuhusu. Tano tunataka tuwasimikie Wapemba mnala ili tuwachie kwa na Peruzi, na utakuwa ina historia kwamba huu mnala alisimikiwa Singida Black Star. Ameacha kwao huko nani Mpekenyera huko wapi Singida huko. Mwisho soko anakuja kutuleta amani nyua amani Zanzibar. Sasa huko kanileta nyumbani. Na ndio maana mimi nilipomwona anapiga kelele kwenye msimamo wa ligi nikasema huyu kiumbe kwa pointi zake za kupepea kama embe. Kwa nini siende kumkunguta naye nimwachie historia kama Toto la Mudi linavyotangaza nataka kuhama kwenye ligi kuu ya Tanzania bara, nasema nitakuhamia nani Burundi huko.